Mungu akifanya vitu anafanya mpaka watu wanashangaa sana. Alifanya mambo makubwa kwake Daudi, mchunga kondoo, mchunga wa kondoo, mtu ambaye kijana ambaye hakuonekana popote, lakini aliinuliwa. Mafuta yalipomwagwa yalidondoka kichwani mwake. Anafanya vitu katika njia iliyo nzuri tena kabisa. Naamini ya kwamba hali ulionayo siku yako ipo na siku itafika ambaye watu waliokuona chini wataona umeinuliwa. Utaketi na wafalme, utakula kwa meza yao. Usiwe na shaka na hali unayoipitia kwa sasa. Mungu yupo na pia anatenda kwa wakati wake. Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa mimi ni mzee na sijaona mwenye haki wake Mungu ameteseka, hata watoto wake wakilala njaa, ala kuachwa na Mungu. Na kama Mungu wa Daudi yupo, hata leo yupo na atatenda makubwa. Asante. Unaweza simama na kituo hiki katika hatua ya kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Natamani upenyezo wa kufika FM, maana mitandao yote ya kijamii tumetamba ndani: Facebook, X, Twitter, Google, YouTube, tuko ndani na Mungu ametulinda, tunaona uwepo wake. Basi nasema hivi, simama na kituo hiki ili tuone tukipata upenyezo wa kufika FM. Gharama za huduma ziko juu sana, lakini Mungu ni mwema, atusaidie tusalie hewani daima, na zaidi ya yote tufike hata FM kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Bwana akupe amani, amani ya moyo, na siku zote ubarikiwe. Asante. Karibu katika nukuu ya matumaini. Asubuhi njema tena ya kupendeza kabisa. Mungu ni muumbaji na anamuumba mtu kwa mfano wake, na katika uumbaji wa Mungu alimweka mtu ndani ya tumbo la mama, na ndani ya tumbo la mama akamfanyia mifupa, nyama na damu, na akamfanya akae pale miezi 9, na mwisho wa safari akazaliwa. Yaani Mungu anaweza kuweka mahali kwa miezi kadhaa, na mwisho wa safari atakutoa kwa ushindo mkubwa, na watu wataona umeinuliwa. Kama mtoto anaweza keti tumboni mwa mama miezi 9, ale, anywe, apumue mpaka atoke akiwa mzima, Mungu ni mwema, na kwa wema wake hatutasahau kusema atukuzwe milele. Tazama jinsi Mungu mpa nguvu mama kumnyonyesha mtoto kwa miezi kadhaa, mtoto ale anywe kwa miezi kadhaa. Angalia jinsi Mungu anaweza andaa mtu wa kukulinda pia nawe. Mungu anaweza andaa mtu atakayesimama nawe hata siku za uzeeni, ili destiny yako itimie. Mtoto akiwa mikononi mwa mama yuko salama na hakuna siku atahisi ya kwamba yumo hatarini, maana mama atamlinda mtoto, atamlea, atalala naye, atalinda ili wadudu umbu na wadudu wakali wasimle. Atafanya juu chini ili mwanawe awe na afya mpaka mwisho. Na mimi naomba katika nukuu ya matumaini pia asubuhi hii, Bwana akupee watu watakao kulea, kukubeba hata mgongoni, kukulea mikononi na kusimama nawe mpaka mwisho, ili unalolifanya likafanikiwe. Tazama jinsi unaweza kuwa mgongoni mwa mama, amebeba kuni kichwani, amebeba katika kichwa chake maji, na mgongoni amebeba mwanawe kwa njia iliyo nzuri, pia kuwa na shaka, anamlea. Anaweza enda hatua ndefu akiwa na mtoto wake amemlea pasipokuwa na wasiwasi wowote mbele za watu. Angalia jinsi Bwana anavyotumia mama kumlea mtoto mpaka mtoto anakuwa mtu mzima. Anamlea mikononi mwake na siku zote anasimama na yeye. Anapoketi anaketi naye, anaposimama anasimama naye, anapolala anamhakikisha mtoto wake amelala mahali pazuri. Mungu aliyeweza kumpa mama moyo wa kumlea mwanawe kwa njia nzuri na kutembea naye katika njia ya kupendeza, akupee pia na wewe mtu atakayesimama nawe, mtu mmoja, si wengi, atakayesimama na destiny yako kufaulu. Aondoe wenye vitina, aondoe wenye chuki, na akupe mtu aliye na moyo kama wa mama. Akupe moyo wa mama utakaosimama na kukutunza Na kusimama nawe, kufanya biashara yako isimame, kufanya destiny yako iendelee, kusimama na wewe kazini, kusimama na wewe katika ndoa, kusimama na wewe katika kazi ya mikono yako, na hata mwisho wa safari awe mtu atakaye kuombea, mwombezi tosha, atakaye kuinua mbele za Mungu na kusema huyu abarikiwe, na hata mwaka huu apate kibali, vitu vifunguke, mwaka huu apate ushindi, vitu vionekane, na wema wa Baba ukae na wewe katika jina la Mungu wa Israeli. Na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi ya leo. Asante. Jina langu Mathew Ndeva, kipindi Kisima cha Matumaini ndani mwa Alpha Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Nasema asante sana. Usichoke kusimama kituo hiki ili tupate transmitter nzuri na pia tupate kusalia hewani daima, maana Mungu ametenda mema na makubwa na kutupa uhai na nguvu za siku ya leo. 45 61 46 8 ndiyo namba yetu. Bwana anatenda makubwa na yanashangaza dunia nzima. Ameleta amani katika ndoa zetu, ameleta ushindi na ametupigania. Asante na uwe na siku ya baraka tena ya kuinuliwa. Shalom and bye bye.